Yangekukuta wewe.
Unampeleka Wewe kuweza.
Amsikilize mwenzie, maana sasa hatuwezi hata
Wewe naongoza kwanza nenda kasome.
Hebu ondoka bana kasome. Kwenzi wako shule umeng'ang'ana mapenzi mapenzi, bado unamletea nani?
Kasome, kapambane na masomo.
Ndio imekuwa.
Toka, toka, toka.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Sikuamini kama ungeitikia wito wangu kwamba tukutane hapa tulipokutana siku ya kwanza.
Baby, mbona tu hujaniita sehemu nzuri, umeniita huku?
Mimi nilikuwa na safari, kuna sehemu nataka niende mara moja. Kwa hiyo nikaona tukitafuta sijui eti sehemu ya kibao tukae tuongee, tutachelewa. Si unajua mambo mengi mpenzi wangu.
Naelewa. Baby, zawadi ya Valentine, si unajua tarehe 18 kesho kutwa.
Sasa utafanya sana nijute kukuita. Yaani unaniwahi Valentine tena?
Niambie tu.
Mimi nilikuitia kwa mada nyingine, ila kwa kuwa nakupenda umeshaingizia mada ya Valentine. Valentine ipo na itaendelea kuwepo. Naomba zawadi iwe surprise.
Kweli? Sijui nikubebebebe.
Iwe surprise. Iwe surprise kwa sababu naweza nipo na mkono. Kama umeshapokea vile. Sababu naweza nikakuahidi zawadi hapa, afu mwisho wa siku nikashindwa kuinunua, alafu ukaja ukamind, au nikanunua ya chini yake, alafu ukawa umemind. Kwa mfano eti nikakwambia labda nakununulia ghorofa, alafu nikaja nikakununulia nyumba kidogo. Sasa usha mind. Kwa siku ambayo ni ya Valentine, siku kabla ya Valentine, yani siku kadhaa kabla ya Valentine, mimi nitahakikisha umeenjoy.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ndio maana nakupenda.
Asante sana. Yaani uliponikubalia tu nikasema hii piskali hii siachi.
Eh, jamani.
Kwa hiyo na zawadi hizi za Valentine hizi zimekuja wakati mwafaka, japo zinatuumiza. Japo tu inabidi tuwahudumie, si ndio tushawapenda.
Ah, ndio maana nakupenda tu.
Kwa hiyo usiwaze. Nadhani siku chache kabla tunaweza tukawasiliana. Najua utakuta wapi, utakuja kama ni hotelini au utakuja nyumbani, tutajua siku hiyo hiyo. Wewe usiwaze.
Siwezi kuimagine jamani.
Usiwaze, niko kwa ajili yako, niko kwa ajili yako.
Sawa baby.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naelekea tu hapo juu, nilikuwa nataka niende dukani hapo mara moja, kuna kitu nilikuwa nataka kununua. Nasema nikaona nije kwanza nikuone. Si unajua tena.
Azungusha ulimi mara 6. Sasa nikupe nauli. Hii sitatosha nauli?
Inanitosha na chenji na baki.
Nauli. Basi hamna shida, mimi ngoja niwahi. Hamna shida.
Asante baby.
Hamna shida, usiwaze, usiwaze.
Ah, kwa makini.
Take care.
Haya.
Wanasema take care.
Asante baby.
Hamna shida.
Kiingereza hicho.
Busu la mwisho basi. Mpaka kofia inataka kutoka, tuizungushe tena. Mpaka boshori inataka idondoke.
Ah.
Basi hamna shida, hamna shida. Ngoja mimi niwahi.
Haya baby. Haya, kwaheri.
Take care. Poa poa.
Haya.
Ila mimi si muda nawaacha. Naenda zangu kukaa Goba, nimepangiwa kula apartment.
Hii Valentine ya moto.
Na ndo siku ambayo nahamia.
Shoga yangu. Mimi nimeletewa simu hapa, nimwambia sijaipenda, ameniambia analetea machoyo.
Matatu wewe.
Kwa hiyo shoga zangu,
Hey.
mimi amnikuti.
Yaani mimi hapa nasubiria tu simu.
Simu hii. Simu moja.
Moja.
Sina neno la kuambia. Nitaona.
Ngoja tusubirie.
Subirini.
Ya shoga yangu nitakuja kukutembelea huko.
Uje tena hiyo simu yako tutajisnapu mpaka basi, hiyo ndo location nzuri.
Ya Mungu. Mambo ya moto kwa kweli. Basi tutapanga tunatoka out kwenda hapo.
14 hiyo.
Hiyo.
Siku ya Valentine.
Mimi Valentine nitakuwa na bibi wangu jamani, mtaenda wenyewe.
Tena ishakuwa hayo. Hey.
Unatugaya tena.
Ah.
Na wewe mwenzangu usiniambie utafungiwa ndani.
Ah, bana tutaondoka wote bana. Tutatoka wote kwa kweli. Hey.
Hodi hodi jamani.
Ewe.
Mambo zenu.
Oh,
Ujambo.
Samahani nimekuja sijakupigia simu, ni kama surprise.
Hey. Shoga yangu.
Vipi tena hapa sielewi.
Wewe na wanafunzi tena. Miaka 30 wewe uiogope.
Piga nyamaza.
Oe. Siku hizi mnaenda jela wanawake kutembea na watoto wadogo.
Achana nao, wameshazoea marafiki zangu.
Oh.
Tuendelee.
Balaa zito hili.
Mpenzi wangu, umeharakisha sana, imebidi nikuletee zawadi.
Jesus! Jesus!
Moja.
Nyamaza huko.
Halo.
Ya Valentine wacha.
Jamani, mambo ya Valentine.
Mama we.
Sasa nini na wewe?
Shika hebu ondoka huko. Yaani wewe unaenda.
Kama waganga wa jadi. Umekuwa mganga siku hizi mama.
Zawadi ya Valentine jamani.
Hebu ondoka, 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 toka hapa.
Suka ukote wapi?
Sasa nini?
Jamani, zawadi ya
Ah ah.
Ndio
Valentine si
Hebu
shida kutembea na vitoto vidogo vya wanafunzi.
vitu vya kukuta.
wewe na wewe hebu nyamaza huko.
Wanaume wote hao.
Hebu toka wewe, ondoka na vitu vyako.
Msikize kwanza, msikize kwanza bana mada nyingine.
Nimsikilize nini?
Wewe
Ondoka au nikubebe?
Subiri, subiri kwanza.
msikize wapi atembeaje na vitoto vidogo?
Subiri kwanza. Sasa ameshasema ya Valentine.
Huyu vipi huyu? Ya Valentine amletea nani?
Mwache acha kuelewa. Labda anataka ukashone hiyo.
Mimi simjui kwanza.
Sasa mpenzi wangu jamani,
Wewe mpenzi wako nani?
Wewe
Mimi.
unanikana mbele za marafiki.
Wewe.
aende zake.
Unataka kubebwa utaondoka kwa miguu yako?
Jamani msikilizeni kwanza. Mbona mnakuwa kama hivyo?
Amsikilize nani?
Eh?
Msikilize wewe.
Wewe una apartment mama.
Tuna apartment wewe msikilize.
Shoga kitambaa tena cha uganga kienyeji.
Basi.
Basi nayo ndo uwezo wako umeishia hapo.
Basi ngoja.
Unataka kubebwa au?
Chukua basi hata hii miwani.
Sihitaji chochote baba, ondoka na vitu vyako. Mbona kwa king'ang'anizi wewe karuba?
Jamani, subiri, subiri kwanza basi.
Ngoja.
Msikilize sasa wewe.
Basi nitetee basi hata kwa
Sasa jamani, mbona kama
Afu wewe mbona una huruma sana?
huyu. Mimi nakupenda.
Unajua una huruma sana.
Unampenda nani?
Yangekukuta wewe.
Unampenda nani? Wewe kuweza.
msikilize mwenzie. Maana sasa hatuwezi hata
Wewe na nguo zako za shule nenda kasome.
Hebu ondoka bana, kasome. Kwenzi wako shule umeng'ang'ana mapenzi mapenzi, bado unamletea nani?
Kasome, kapambane na masomo.
Ndio imekuwa.
Toka, toka, toka. Nyie mnamuelewa
hebu msikilize kwanza. Shoga yangu
Ngoja
huyu?
msikilize.
niongee.
Nimsikilize, nimsikilize wewe.
Ngoja sawa.
Haya, msikilize wewe.
Nimejua wewe unipendi. Mimi nimekuja na zawadi nzuri tu.
Nimewahi kuambia nakupenda wapi mimi?
Ngoja.
Wapi?
Basi sawa, basi sawa.
Ondoka bwana baba, mbona?
Ngoja basi, naomba basi nijielezee. Sio mahakamani lakini najielezea.
Kwa nani?
Msikilize kwanza.
Mimi
Hizi aibu shoga yangu.
Tuliza pressure.
ya nini jamani?
Tuliza pressure, aibu ishakupata kama nguo kashakuvua kakudhalilisha. Tuliza pressure. Haya, hiyo zawadi uliyomletea sasa.
Mimi nimemletea zawadi, huyu ni mpenzi wangu. Basi basi, samahani, sio mpenzi wangu.
Wewe tengua kauli.
Basi basi basi. Mimi nilimletea zawadi. Sasa yeye sijui alitarajia zawadi gani, amenifukuza kama hivyo, nimedhalilika.
Ondoka.
Basi niache niongee.
Wewe na huyu dada ulomzalisha mwenzie.
Hivi hujioni kabisa umevaa nguo za shule, wenzio wako shule unakuja na mazawadi yako.
Ngoja basi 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 basi.
Usi uchawi uwe.
Ngoja basi niwaonyeshe zawadi niliyomletea, lakini ameshanikataa, basi itabidi iende kwa mtu mwingine.
Mpe na uondoke.
Utakuta mnafunguliwa viilizi hapa.
Umeona zawadi niliyomletea? Zawadi ya gari. Funguo huo hapa. Amenikataa, amenifukuza.
Ah, baby amina.
Mimi sio bebe. Wewe dada, umenitukana sana.
Nani amekutukana?
Huyu naye kanitukana.
Mimi? Mimi nimemtukana huyu mimi.
Dada, yaani ningekupata tokea muda.
Huyu hapa huyu.
Ngoja, ningekupata tokea muda. Nadhani wewe ungeweza ukanisaidia. Una moyo wa huruma.
Wewe una nyumba.
Cha watu lakini huyu ashapewa nyumba bwana
Apewa.
Mali ya watu hii baba.
baby, achana naye.
Sikiliza, umeolewa?
Rudi tu kwa mwenza wako, mali ya watu.
Hapana, hapana, sijaolewa kabisa. Sijaolewa.
Ngoja
Nyie mniulize sema
Usinifanyie
nimuulize, ngoja nimuulize.
na mimi. Mimi sijaolewa hata kidogo.
hivyo.
Hujaolewa?
Hey, sijaolewa mimi.
Uko tayari kuishi na mimi? Twende.
Sina.
Huyu nitaelewana naye tu, ana huruma hata kama ni kwa watu.
Jamani, usinifanyie hivyo.
Kijana wangu, njoo.
Usinifanyie hivyo mwenzio, mimi nakupenda.
Sawa.
Mwenzio mimi nilikuwa nakutania tu utani.
Hata mimi natania.
Jamani.
Pandisha.
Mimi wewe.
Mi mwanafunzi nasoma. Hujui mijini mipango.
Jamani, usinifanyie hivyo mwenzio, mimi bado nakupenda. Eh?
We!
Ingiliwi.
Hapo.
Usinifanyie hivyo.
Haya, naomba nipelekee kwenye gari mpya pale. Wamuonyeshe.
Shogangu hakunifanyia mimi hivyo.
Mbebe, mbebe, sitaki atembee.
Ah, kwa hiyo shoga yangu.
Mbebe, sitaki atembee.
Shoga nyota imeng'aa.
Hiki kilikuwa nataka.
Kwa hiyo ndo umeniacha hivyo?
Hamna, mimi ni mtu wa upendo. Mimi ni mtu wa upendo sana.
Upendo gani sana unanifanyia hivyo?
Hata hivyo zawadi, subiri, ngoja.
Achana naye yule ni mke wa mtu, nisikilize mimi.
Ngoja.
Sasa unashindwa kuniamini mimi.
Nakusikiliza. Mimi ni mtu wa upendo sana. Haya, zawadi hizo hapo.